If you dare touch any other person, I have to speak kwa cuddling. If you touch someone else,
Mimi una point hivyo kichwa.
Don't, yani. Hey, what's up, guys?
Hope you all are doing amazing.
Welcome back to our YouTube channel.
In case you're new here.
Karibu sana.
And if you're a returning subscriber,
We love you and we appreciate
you.
This is gonna be super interesting. This is gonna
Umeniita bedroom, uniambia hata tunafanya nini? Kuja tu bedroom, kuja tu bedroom. What are we doing? Hii mambo ya hii mambo ya kuitwa itwa bedroom.
Unajua, the last time ulikuwa unakuja hapa bedroom yangu, ulikuwa unajifanya, "Oh, you know we are just friends. Mbona unaniita kwa?" Hebu kama mnakumbuka hizo
Day ones wanaweza kumbuka.
Day ones watu wamekuwa hapa.
If you have been here since zile masiku.
Yeah. And we appreciate you.
Yeah.
So, what we are doing today, this is super interesting. This is gonna be spicy. This is gonna be juicy. And before that, kama unajua huja like a video, I think we're going to be tutakuwa tunasema hiyo story ya liking.
By the way, tutakuwa tunasema hiyo kitu daily.
Juu sasa naona hadi comments za watu ndo wanasema, "I surely people are watching but people are not liking."
Listen guys, challenge kama tu ile video ya jana. Ukikama across hii video, the moment ime pop up tu kwa YouTube ni ya FYP, YouTube sio FYP. The moment tu ume click kindly, the first thing you do, like.
Because you enjoy, you even comment.
Yeah. The second thing, tujulie hali. Unaona vile tunaanzanga video na kusemaje? Hebu sema.
Hey, what's up, guys?
Hope you all are doing amazing. Si mtujibu tu hapo chini, we are okay.
Yes.
Hivyo tu. Si tunawajulia hali daily.
Haiwezi kuwa unanga tu kitu ya kusema like at 24/7.
Hey!
It's okay if you don't like commenting, but at least leave a like and or a love emoji.
Manze. Manze, hivyo tu. It means a lot.
Means a lot to us. So today's video is super interesting and it's more like it's a debate. Okay?
Okay. Debate yangu mimi na wewe.
See, ya mimi yeah, yes, ni mimi na wewe, but sasa everyone it involves we're engaging The audience.
Oh, we're engaging the audience. Okay.
Yeah. It's calling. No, a bit later. That's my sister. So, it's is it a game? It's a game. It's a debate. It's all that. I don't know how to call it, but the debate is about is it cheating if hivyo sasa.
Okay, nishaisikia kitu kama
Yeah. Is it cheating if? So I have a few questions zenye I researched ziko hapa. So we're gonna ask each other, okay? So once you take my phone, you can pick any question that Randomly.
I can pick randomly. Okay.
Guys, mnaziona? Yeah. You can pick any.
Okay.
Na ulize.
Okay.
Kama just subscribe, subscribe because this is about to be a banger. Mi unajua why I'm so interested? It's because nishaona swali moja yenye nataka sana kuuliza. Yes. So and no like sugarcoating, no anything. Unasema ukweli yako.
Okay.
First question. Is it cheating if I kiss someone in a game? Probably you've dared me ama watu tuko nao but tunaendanga vacation hivyo and then mtu aniambie ag na kudare ukiss anyone, Melody.
Yeah. That's off. I don't really know if I'm allowed to call that cheating, but allow me to just go off the rules of this game and say that's off. And I told you, I think I told you, okay, it is so.
No, babe, Is it cheating?
Yes, sawa. If siwezi say any other thing rather than just cheating, wacha nisettlie hapo. Yes, it is. Big time.
But nimepewa dare na watu.
No. And this is exactly why nilisema mimi hizo stories like truth or dare with our friends. We do something. We do something. Guess hapo kwa comment section. Guess nani atakatch. Guess. We do something.
Don't even start.
Guess.
Don't even start.
Leta hii simu. It is. Don't. Tusiwahi enda mahali ati ni dare tu nimepewa. We.
Unanigeuzia sura kwa bedroom yako.
Unaweza enda home sahi, bro.
Okay.
Kama unasema tukienda ma games ni nini watu wasinipee hizo dare.
Yes, listen to this. Is it cheating if you keep talking to your ex? Number one.
What are you people talking?
Wait. Number one, before hata tufike kwa hiyo question. Are you in contact with your ex?
Which one? Which
Guy!
one? Mgani?
So ni wengi uko unaongea nao hadi unashindwa. Which one are you referring to? Si ndio?
Sielewi swali. Like the current ex, I've had like I think 4 exes. I'm at 3. But yeah, I'm in contact with my ex.
Sawa. Now listen. Ni wewe.
But for you,
Nah, wait. Naongea na wewe. Chill. Is it cheating if you keep talking to your ex? Ushajibu swali hapa. Sasa jibu. Is it cheating if you keep talking to your ex?
it depends on what you're talking about. So I don't think it's cheating.
So mnaweza kuwa mmeanzisha kabiashara mahali ama.
Biashara gani?
So why ukisema it depends unamaanisha?
It depends if there's something binding you. Probably a kid ama nini, vitu kama hizo.
So in your case?
There's a kid. Yeah, so where is you expected una chat na ex wako? Is it cheating?
Tajuaje pia mimi niko na kid. Endelea, is it cheating?
Nataka watu wachukue kwa kafan. Utaona comments. Yeah, by the way. But anyway, you never know. Is it cheating if you let someone buy you expensive gifts? I come to you and I'm telling you there's a fan mwenye ako hapa TikTok amesema anataka kunibuyia what are kind of anything expensive.
Anything? No, a gift is a gift. Iko expensive, iko cheap.
So is it cheating?
If a random one just comes out of nowhere and says, yeah.
And be very nini juu nishai kujokia kitu kama hiyo and you there's an answer you gave me. Is it cheating if someone random just bought me gifts?
No. Can I be honest with you? There was a day, randomly, nilikuwa naongea na mtu randomly. She's a fan. Funny thing, yeah, she's a fan.
She.
Anasemanga actually yeye ni mama yetu, si yangu.
Ah, you're seeing it different. Yeah, that's not cheating.
Mama yetu. Ah, si utulie tu. But sasa kuna watu kama hao randomly because hata si yeye peke yake. Also in my journey. Okay? So tukiongea, ambia, so how are you? Ni those kind of people, naelewa. Kamwambia niko hivi na hivi na hivi, akaniambia no. Na sasa hiyo ni jibu ya mafans. Sasa jibu kama as a mom, how are you? Nikamwambia to be honest, ni hiyo tu story ya mguu ndio inani stress na kidogo inaniuma leo. Ambia, do you have the meds? Nikamwambia niko nazo but zinaisha in 2 days time. Akaniambia let me send you. Akaniuliza zinakuanga ngapi? Nikamwambia and the painkillers, nikamwambia. Akaniambia so total ni, nikamwambia akatuma na with an extra 300 bob. Unaelewa? Na si yeye peke yake, kuna so many other, so ndo nakwambia ina depend, unaelewa?
That's nice.
Kuna so many other people more so throughout journey yangu ya kukuwa msick. I can't really say that ati nimekuwa alone. People have been hata
Kwanza mimi. Wa,
kuna siku Melody alisema, sijui kama ilikuwa kwa channel yetu ama yake. Do you guys know kuna watu walikuwa wana come through shopping inajaa, alafu niko peke yangu. Shopping inajaa and sasa only two people walikuwa wana come kwangu, G na Melody.
Kweli. Mi na Melody.
Walikuwa wanakam kunisaidia.
Tunabeba.
So because vitu literally zilikuwa zinaharibika, ilikuwa akichukua chukua chukua. So wasa walikuwa wanaleta maunga manini na nilikuwa alone.
Maunga. Yeah, people are so nice.
So wasa walikuwa wanabeba. So unaona vitu kama hizo.
Yeah, hata mimi, I think I would not consider that cheating because if I start talking of I'm not at a celebrity. I've not been in the field like for so long. But for the short period I've been here, oh my God, people have really been Mtu anakuja tu out of nowhere and this person blesses you. You're like, oh my goodness, I'm not even your sister, I'm not your family, I'm not anything. But you people are such amazing people. May God continue blessing you.
So I don't really think. But kuna ingine, kuna angle ingine msee akianza kukuja.
Yeah, it's not. Gani? Ni gani hiyo?
Kuna angle fulani msee akikuja nenyewe unaona hapa kuna stuff, unaelewa? Tuendelee. That's a discussion for another day. Sitaki kuharibu episode yako. Haya. Let me pick.
Alafu tukijibu pia nyinyi mnajibu hapo chini.
Mbona hii imekatwa na ndo nilikuwa nataka?
Enda kwa next utaipata.
Where is it? Ndio hiyo nimeona. Is it cheating if you go on a one-on-one dinner with someone who likes you? Someone who likes me. And then aniite for dinner. Nikwambie tu, babe, this is just a dinner. Is it cheating?
Do you like the person?
Hapana, we una twist swali, jibu vile iko hapa.
I don't think it's cheating.
Hizi ni swali zako, eh? It is cheating. Yo, hata hapo hata tusidiscuss kitu. It is definitely cheating.
So if someone,
Someone who likes you. Now, watch, let me tell you something.
but we're not, we're going to a public place.
Babe, hata usiende hapo by the way. Usiende hapo because hizi sasa ndio vitu tunaweza kosana vibaya sana. Somebody that wewe unajua, leave alone yeye.
For real.
Like your instincts deep down in your mind unajua umse intentions zake, ndio anajua niko na mtu but intentions zake ni hizi.
That he just likes me.
And invites you on a date and you go, that's cheating.
How is that cheat?
No, to glorify anything, to sugarcoat anything. That is definitely cheating.
Hey, how is that cheating, babe?
Aye, that is way. To glorify kitu in any shape or form.
Guys, like someone, ni kama saizi I go out, for example, to any restaurant with someone who, whatever, like, who likes me.
Who likes you? That is cheating, wewe. Where? Don't even go there.
Kuna mtoto ako 60 years and he likes me, so I can't go and have coffee with him.
That is nisikize. Unaona dunia sahi? It is so unfortunate that age does not matter. Gender, unaona kitambo. Kitambo, imagine my mom would have been so proud akiniacha na neighbor mwanaume akijua mtoto wangu ako sawa. Ebu imagine siku hizi you can't just leave Maya with a random ati juu ni nini. You must know background ya mse vizuri. So huwezi niambia ati a random 60 year, age doesn't, dunia saa hii yake, Mungu atusamehe, Mungu aturehemu. Age doesn't matter, gender doesn't matter, unakaaje doesn't matter, kitu yote inapita na kitu yote. So ukisimama hapo uanze kuniambia 60-year-old just likes me, what? That is definitely cheating. Capital letters.
Hebu guys mtuambie hapo chini, is it cheating if you just go on a date? Like hata si usiku, ni mchana, hata tuseme ni asubuhi, amekuita tu kwa a certain restaurant and
It all starts from there. Wacha kusugarcoat stuff. Now let me tell you something about these episodes. I learn a lot. Me learn a lot. Juu nitasimama hapa niseme leo, by the way, si cheating, cheating. Kesho uniambie, by the way, CEO wa Telkom mwenye ni 70-year old just likes me and happens to I happen kuniita out. What?
what if this person who likes me amesema, yeah, by the way, for example, alikuja tu akasema, hey, you are beautiful. Nini, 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 I would want us to meet and probably discuss, for example, business, anataka nimarketie kitu.
That is why, no, listen, that is why it is so important for brands to have managers.
That is cheating. But now I don't have at the moment. So, mtu akaweza tokea hivyo nisiende.
Let me tell you something. Let me tell, listen. No, listen. Don't glorify vitu kama hizi.
Babe, nakuuliza swali.
No.
Can I go?
Listen. Hii channel inaochona so many people.
I'm asking a question.
Now, right now, you are vile mimi role model to some people. You are when role model to some people.
Yes, that's why I'm asking. Jupe misi.
Ndio nakwambia yes.
It's cheating.
You know this person that nini? Let me, more so for girls. No, let's be realistic kwa hizi nini. For as long as ndio tuna participate kwa nini yako, tuiweke sasa kwa nini, unaelewa? So,
Ona vile ametuangalia.
umse nani? So umse we unajua deep in your mind that umse likes me. Na umse if the chance ikipatikana anaweza pita na mimi vibaya sana.
Hey.
Unasikia? And then umsee anakuambia ni aje, come dinner, tuongee business.
Hata lunch, hata breakfast.
Thank you. Dinner, lunch, whatever, tuongee business. Na umsee alishaeka intentions that enyewe wewe naweza pita na wewe vibaya sana. Alisha make it very clear that he likes you, na if the chance ikiarise, unaelewa? Unaelewa? And then wewe umejibeba tu. Do you know that is how mademo wanakuwa used huku nje? You definitely utaget your deal, utaiget, but at a cost. And that is how madem keep on wana rise rank after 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 rank. Let me tell you something. You get to the age of 35 and guess what? A younger version of you, a younger Georgiana, more beautiful, more thick, akona fru kukushinda nini nini, gets to replace you hivi. Because you know why? Umepanda pale juu, not that una inaitwaje? And not because una deserve ama it's, nini nini nini, umepanda pale na njia ya kona kona kona. Ama I tell you something, huyu msee akupei deal na ni ya mamita, and then life yako imepanda nini nini. Umesema ni ako na miaka ngapi? 87. Anyurie. So umse you are left with no guard. Hakuna mtu sasa anakulinda from hawa wase wengine wale wanaweza question huyu alipataje hii position. So wewe ulikuwa unaingiza mamita in a month, maisha yako imefika hapa. You're living in a very luxurious villa mahali, vacations nini nini nini. All of a sudden umse pa hayuko anymore. Guess where unani? Trenches. Trenches.
Yeah, history
Let me tell you something. Wacha nikwambie. Unajua kwa nini? It is not just you. It is not just you.
imekunini.
Ndio maana nakwambia hii channel ni educative to so many people out there.
Very true.
Unaelewa? The same way, hawa ndio wase sahi wamechoma mashule, sahi wanatuwatch wako home wamefukuzwa. Alafu wakuja wasikie, oh, so kuna venye naweza pata shortcut ni na CEO fulani nipande pale juu. So as much as unaona unaniangalia. So as much as ndio at times tunataka kukua wa contradictive ndio channel kuwa entertaining, by the end of the conversation let us reach one agreement. That is cheating. Okay?
Okay.
We nikuambie, hey, that is not cheating, kesho uniambie hey, kuna MP fulani, hey! Hey.
Guy. Hebu shika.
Aha.
Forgive him guys, he got too personal. Anakuanga hivyo saa zingine guy.
Kuna mchezo eh. Ah!
Karibu uchukue Bible uanze kutopreachia guy. Hadi nasikia unatetemeka hivi.
Acha umesema hivyo nikakumbuka kitu. Let me tell you guys what happened yesterday. So,
What happened?
What happened na tulikuwa na wewe?
Najua mimi sikumbukangi, hebu sema.
So, definitely mi huamka mapema mbele ya babe. So niliamka nikafanya mambo yangu, nikateremka chini, nilikuwa na meeting fulani. Kurudi juu, nikapata babe amekaa. Then alikuwa anataka kuni prank. Zile prank, by the way tunakuwa na prank mingi on and off camera.
Hata off camera, yeah.
So akaniambia, kaa hapo chini, I have something to tell you, very important. Mi definitely mi husoma room haraka, so nikajua tu huyu anacheza, so nikakaa. She didn't have anything kuniambia. Nikamwambia simama. Akasimama. Nikamwambia piga magoti. Babe alistuka. It's like hakuwa ana expect.
Nashindwa nipige magoti aje.
Nikamwambia piga magoti. Akapiga magoti. Tuliomba hiyo nyumba.
Yeah, but that was nice.
Alafu tunamaliza na niambia, Kai, that was nice. That was nice. You needed it.
I feel like I needed it. I pray, yes, I do pray, but it's been long since like I've been with someone one on one and anaomba like if I didn't feel like I feel, I don't know how to explain it, but I felt it here in my heart. That was nice.
Because kuna vitu
Hatuwezi. Yeah. Ang'o mijara.
Haya, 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 haya. Hey. Hey.
Na hizi vitu mbona zinakukasirisha hivi?
Hii nayo. Hii nayo. Is it cheating if you cuddle another person?
If you dare touch any other person, I have to speak kwa cuddling. If you touch someone else,
Nini una point hivyo kichwa?
Don't, yani, you're not touching anyone else. Why are you touching? Sasa mmetoka hadi kwa touch mmeingia kwa cuddling. Naweza wapiga nyi wawili vibaya sana. Unaniangalia hivyo like sina nguvu.
Ai. Ni nini bana wewe? Wewe ndio unani accuse na kuwa personal na hizi question na wewe uko ready kunipiga saa hii.
Do you think it's cheating?
Nini?
If I cuddle someone else?
Yo, that's cheating.
Eh, usili.
Mi hata naweza kuquestion nikipata umecuddle na dem. Ndio najua watu husema nini, but naweza kuwa zile za eh?
For real?
Because I know you, but mi sijui intentions za mse mwingine.
So you don't trust them, but you trust me.
Hebu tuendelee tu.
Aya.
Ni mimi ama wewe?
Si ni wewe umeniuliza.
Okay.
Aya. Is it cheating if you comment ka love emoji nako ka fire kwa someone else's post?
Kai, can I tell you something? I was thinking about this thing today. Guess what had happened?
Tell me.
So, this is what usually happens, okay? Whenever somebody, hii nililearn tu from way back. Whenever, I think wale tunakwanga interactive kwa, by the way, mi nakwanga interactive, mi sipitangi comment ya anyone. Okay, maybe kazi imefika 1,000 ama 500. But whenever somebody actually comments a love emoji, mi reply na love emoji ya color Blue.
Blue.
So today something happened na ishai happen tena na ili, but let me just explain nini ili happen. So ili happen watu wengi wamecomment love emoji red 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 red, red. So nilikuwa na reply blue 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 blue. Katikati ya hizo kucomment unajua times unaenda haraka haraka, nikasahau nikaeka red, nilirudi mbio nika delete. Ask me why, guys. Hapo kwa question andika why.
Why?
Why wamesema why. Kuna siku huyo ali question na ili happen tu hivyo, nilikuwa najibu mingi nika happen kuacha moja red. Akaniambia jioni yake, "Mbona una reply watu blue emoji na mtu mmoja ulimwandikia red?"
If you're doing blue, do blue.
Nilienda nikaidelete mbio, mi sitaki maneno.
Najua if you were used to replying to them with red, I'd be okay with it. But sasa you're used to blue.
But at times I'm used to blue. But at times mi nini haraka haraka and then nasahau maybe.
So is it cheating if I comment on a guy's post like fire emoji na to love?
That is cheating vibaya sana. Vibaya sana, hata tusiingie huko.
Unasema, oh, umetoka hadi kwa like ukaingia kwa comment.
Umetoka kwa like ukaingia kwa comment ukaweka fire na hey.
Yeah, you know, okay, that's cheating.
Ushapea Umse signs yani.
Alafu watu wanawajua wanaona aje?
Like una get kwa zile za ai ni nini inaendelea.
Doesn't make sense.
Haya.
Okay.
Is it cheating? Is it cheating if you FaceTime someone every night? But sasa now that si kila mtu ako na iPhone, wacha tulete kwa level ya wananchi, si ndio?
Ako na iPhone.
Is it cheating if you video call someone every night stroke FaceTime? Is it? Every night.
A video call tricky. That's cheating.
Every night.
Why are you making video calls at night?
That is definitely cheating. Because mbona?
Sema every night ni mko tu hapa.
Me leave alone.
How was your day?
Me leave alone. Me leave alone. Leave alone video calls. Even normal calls. If at all kama si biashara, like you have to care, mmefikisha wapi hiyo nini nini? Like ni nini mnajuliana hali daily?
Daily. So what was
Like ati leo, uko aje kesho na the same guy. Uko sa uko yo daily. Red flag.
Na babe, boss ulikuwa na friends wenye ulikuwa una
We don't talk every day. Hata hizo siku.
Na siku hizi sionangi mkiongea nao.
I do, but sasa si daily. Na hata hizo time haikuwa daily. Una get? Hey. Daily nayo ni red flag.
Aya. Ni nani? Oh, ni sisi.
But that another thing. Another thing. Another thing. If your partner No, I am not a love guru ama nini kitu kama hiyo, but hii ni kitu tu nimesikia from so many other places. I do gather information, unaelewa? If your partner hareceiving calls from the opposite nini, like ana cheating.
Ati
Anacall hiyo but ananiningia anawaambianga time huko. No, let's be honest.
Makes sense. Makes sense.
Juu huwezi niambia huyu msee aongeangi tu.
Ati wewe unanga tu calls.
Kabisa. That's cheating pia.
Makes sense. Makes sense. You know, makes sense maybe.
Kama si in your presence, kwa huko tu kwa kona.
Anazireceive. Aya. Is it cheating if you lie about where you are? If I lied?
That is definitely cheating.
No, babe. At times, maybe nilikwambia naenda, for example, salon. After salon, nimepatana na beshte yangu, nimepatana na beshte yangu, we've gone for some drinks. Nikakwambia, ai, bado niko salon namaliziwa but nakam. Juu najua nikikwambia tumeenda ku nini drinks utakasirika. So how am I cheating?
Aya, mbona nakasirika? Tuanzie hapo.
Juu maybe
Tuanzie kwa root cause ya problem. Why am I getting mad in the first place?
you don't like me going out?
Sasa ndio sasa turudi sasa chini hata zaidi ya mali tulikuwa. Basics za relationship, unaelewa? Ndio mwanze kukua kwa relationship. Me, I believe you should sit your partner down umwambie 1 2 3 4 5. Are you okay with that? I'm okay with that. So wewe in the back of your head unajua nikienda pale tu, before we started this relationship tulikuwa tumeagana 1 2 3 hayuko sawa nayo. Unaelewa? So the fact that you're actually lying ndio hata sasa hata this is more than cheating, because unafanya kitu yenye inaenda contrary to whatever you guys agreed before you started dating.
Acha niwaambie.
Unaelewa? Wait. Sijamaliza. So the fact that usemi umevunja nini two rules kwa relationship.
Yeah.
Number one is cheating. Number two, umeenda against whatever it is nyinyi wasee mli nini. Haya, tuambie.
I wanted to say, like,
Sorry.
Msanii is always so like nini with agreements.
Yeah.
Once we make agreement and then change.
Guilty. Guilty. Because tuambiane tu kweli.
Ukichange tu hivi agreement.
Hii topic naye inakuanga very sensitive nayo. Because why would we agree on something na ukubali?
At times people change. People
No, the thing is, ukichange, si kindly communicate. Juu pia mimi it's not like ati tunaagreeingia alafu vitu hazichange, vitu zichange, but do I communicate? No, nijibu.
I tell you guys, it's so hard to find this guy kwa makosa. Sijui kwa nini.
Guilty. Na niwaambie kitu moja, it's as simple as communicate. Nikwambie 90%, I feel like 90% of shida za relationships all level down to communication.
Communication kweli.
The reason as to why ni ngumu sana na by the way, babe, actually nini yeye complain hiyo kitu sana ati pia wewe unanigombanisha sana, nataka kukupata kwa makosa, na ananiambianga ile siku atanipata kwa makosa because anajua ni once in a lifetime hata
Hey! Naweza ivuruta. Guy.
but sasa unajua nini, unajua ni noma kunipata kwa nini, kwa communication, because mimi nitakwambia ni aje niko tao, ni aje from tao nimekoliwa 1 2 3.
Yeah, I wonder will tell you.
That's why ile siku mlisikia akicomplain kwa episode nilikuwa tao na sikumwambia, she was shocked because anakuanga this guy always always,
Hey. Yeah, no, babe will communicate whatever.
and but that's just it. So the moment unani, that is cheating. It is cheating. Ukienda place kama hujasema, it's cheating.
Eh. Hii episode unakuwa personal. Sijui kwa nini.
Hii episode ni kama mimi ndo nilipanga na nione.
Ni kama wewe ndio umepanga juu. Yo.
Haya, listen to this. Listen to this. Is it cheating? Ooh, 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 ooh. Is it cheating if your partner never finds out? Drops mic. Is it cheating if your partner never gets to find out?
No.
It is not cheating. Nimekuambia kuna watoto wa shule hapa wametoka shule.
Paxe. Paxe.
Nikwambia, let me tell you guys something tulikuwa tuna discuss juzi na Melody.
Wow.
If hizi episodes zetu zingekuwa live, mngekuwa mnacheka mnainua mguu juu.
Mungeko.
The number of things tunaenda kucut.
Tunakat.
Is it cheating if you're, I'm trying to put myself in the shoes of the partner sasa. You're doing something and I never get to find out. And it's something that is not nini with
Listen, hebu nisikize. Hii swali ilikuwa yangu. Acha niweke hii swali in a way that tutaielewa vizuri, okay? I have cheated on you. Okay? Nimeenda nikalala na mtu. Wacha niweke, wacha niweke, nyamaza, wacha niweke hivi plain.
Mama, sasa mmelala hadi.
Ndio, I want you to understand what una support. Usimislead watu. Nimeenda nikalala na mtu. Okay? And you did not find out. Is that cheating?
Maybe you've cheated.
But mbona ulikuwa unataka kusema no? Unajua mimi nakushanganga sana.
You, hapo you've cheated on, ooh, guys.
So ikikuwapenia.
It's cheating. Mm-mm. That is cheating.
Wewe ikikuwapenia.
I refuse. Nilikuwa nataka kusema ati like anything that you don't know doesn't hurt you.
Why?
But aki pia kukua in the dark, would you prefer usiwahi jua your partner has cheated on you, ama nishai like whatever with someone, ama ujue tu like ukue like unajua and then we sort it out? Which one would pain you the most? Which one would you like afterwards, after life uambiwe sasa bibi yako alikuwa na cheat, alicheat hii siku, ama hii ulifind out na mkamsamea?
Tell you something. I would rather find out. And I have a reason. I think you know this.
Wewe niambie.
Hakuna kitu nachukia kama kuonekana mjinga mbele ya watu. I swear. So yani in the back of your head ukae tu ukijua I did this and this and this and this fool and will never know.
Doesn't know anything.
So miri nijue iniume but nijue
Kukuuma pia bro ni process.
haina noma. Heri hiyo kuliko at later on. Labda nimeenda ati hey.
Ndio una find out.
Heri nijue iniume and then nikae nikijua. Unajua wanasemanga once bitten twice shy.
Twice shy.
Kaa nikijua sasa huyu alifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. First of all, sit her down. Ukishamkalisha chini. If she gets to do it again, sasa hapo.
Also, you would forgive someone who like cheats.
Nani?
You'd forgive your partner if they cheated. You'd sit the person down.
I know you don't like this answer, but I don't know. We'll cross that bridge once we get there. I do not know.
So you open to this.
And I hope we never... No, ndio nilikuwa nasema. I hope we never, we never ever get a chance to see such a day.
Chala. On to the next question. Is it cheating if you delete messages?
Yeah. Hata hiyo tu kudelete sasa hiyo sasa. It is actually. It is.
But at times, I feel like at times you are not really cheating with this. You're not like flirting with this person, but probably kitu yeye amesema, if your partner took your phone and saw it, anaweza jam. So juu mi sitaki story na mi sijam reply, I delete the message. Is that cheating?
Yeah.
Hey! Sijamjibu na nimedelete message.
Why are you deleting it?
Because I don't want it on my phone. Like, mtoto mi simtaki, so ametuma sema vitu zake hapo and I just delete.
No.
So niache tu kwa simu hivyo.
Achana nayo. If there's nothing that you are hiding, achana nayo. Achana tu nayo. For real, if literally hakuna kitu una hide, achana nayo.
But if you care about your partner's feelings, kuna vitu huwezi taka up, whatever.
But here's the thing.
Because you can't control what people are telling you.
Ndio nakwambia. Ndio nakwambia. I feel like the number one thing to do is actually to get your partner to trust you.
Yeah.
Unaelewa? You do not delete that message. Mi na feel rather than deleting, look at this. Na si mara moja umenishow.
Uniumiza.
Unaelewa? Look at, ona. Ona kitu msi anasema.
Oh, unataka nikuonyeshe?
Yeah. That would make sense. Listen, it's two things. It's either usinionyesha na usidelete ama unionyeshe. But deleting it, that's something very different. Kitu tu fishy.
Eh, baba.
Haya.
Hebu mtu aniambie hapo chini mbele. Babe, you look so invested in this video.
Because somebody's learning.
Oh yeah, makes sense. Makes sense.
Somebody's learning.
Makes sense.
Na pia mimi pia na learn.
I'm also learning. And guys, a disclaimer. It's not as if whatever we are saying is like 100%. You also have opinions, and you can always differ with someone.
We don't know. Listen to this. I think mi sijui hizi swali zako zimekuaje, but this is a very important question, but I think imeframiwa in an awkward way. Let me just read it.
Rephrase it.
Is it cheating if you forgive someone for cheating but not but keep bringing it up? I think wangesema tu is it wrong? See, it is it cheating?
Yeah. Or is it wrong if
So niulize hivyo, is it wrong if you forgive someone for cheating but keep bringing it up? Like oh, okay, mimi tuweke mimi juu mimi ndo nimeuliza swali. Nimecheat, tukakaa chini ukasema sawa, hiyo imeisha. But every single argument, we sijuzi, we sijuzi, we sijuzi.
Ay, kwangu it's not wrong.
Hey.
Ladies will support me on the comment section. Let me tell you, kuna time too, and I think I have been in such situations before. You genuinely forgive this person because you're like, sawa umefanya hii, but I love this person. And you're like, ah, kuachana tena ni nini? Unajua hizo tu attachment issues, you want to stay with this person. You forgive him. Like hapo kwa spot wholeheartedly, mnaendelea kila kitu. After some 2 days, mi nimekaa tu hivi, like hakuna kitu umenifanyia. Na usha tu ni bore, like nimejam, like hizo vitu nakumbuka tu vitu ulifanya na naanza kusema, hey, wewe hata umecheat sijui nini.
Umekumbuka yajayo.
So it's not wrong.
Na mbona umekasirika? Pia yeye alikuwa anasema mimi. Amekasirika all of a sudden. Why?
Wait, I can cry.
Pole. Hey. Hii dunia ilikuumiza sana.
Iliniumiza wapi? Hebu tell me, kuna nilisikia mtu akisema it is not advisable. Hata hii hufai kusikia, but let me just say it. It is not advisable.
Acha, acha, acha.
It is not advisable to tell your current partner ati, oh, mi ex wangu alikuwa anani mistreat, mi ex wangu alikuwanga ananitreat vibaya, ati because you
Umemaliza kusengenya?
Sawa.
Wenye masengenyo.
Aki naenda na Yesu.